Naam, karibu sana mtazamaji wa Bwigane TV, tuangazie yale ya kimichezo yanayojiri hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Ilikuwa ni usiku wa Juni 4 mwaka 2023 katika dimba la 5 Julai 62 pale katika nchi ya Algeria, dimba ambalo klabu ya soka Young Africans leo hii tena wapo hapo kwa ajili ya mechi yao ya kimataifa dhidi ya CR Belouzdad katika mechi za klabu bingwa barani Afrika. Yanga wamerudi katika uwanja huo wa Julai 5 1962 ikiwa ni wakiwa na kumbukumbu mbaya ama nzuri, kwa sababu waliibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya USM Alger iliyokuwa ikinolewa na kocha mpya wa klabu ya soka Simba Abdelhak Benchikha. Yanga wanarudi katika dimba hilo wakiwa na kumbukumbu ya kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao lililowapa medali za CAF ambazo Young Africans walitamba nazo wakazitambulisha kwa viongozi wakubwa barani Afrika, ikiwemo pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hiyo ilikuwa ni katika sherehe ambazo ziliongozwa na rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said. Ni katika uwanja huo ambapo Young Africans leo hii wako hapo kwa ajili ya kusaka pointi tatu muhimu katika makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Ni Young Africans dhidi ya wenyeji CR Belouzdad. CR Belouzdad ambao ni mabingwa wa nchini Algeria wanawakaribisha wananchi katika dimba hilo. Lakini stori kubwa ni kuhusiana na historia walionao Yanga katika uwanja huo, lakini pia historia ya uwanja huo ambapo leo hii tunapozungumza, unapoisikiliza sauti hii ndani ya maiki za Bwigane TV, aliyewapokonya Yanga ama aliyetoa ubingwa mbele ya Yanga, ubingwa wa kombe la shirikisho msimu 2022-2023, si mwingine bali ni kocha Abdelhak Benchikha mwenye umri wa miaka 60 aliyezaliwa Novemba 22 mwaka 1963. Leo hii ametambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambao ni wapinzani wakubwa ama mahasimu wa jadi wa Yanga. Abdelhak Benchikha ambaye alitoa ubingwa huo kwa kuwafunga Young Africans kwa mabao 2-1 katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini katika dimba la Julai 5, 1962 akapoteza kwa bao 1-0, bao pekee kutoka kwa Juma Shaban Sodaya Bemba kwa mkwaju wa penalti. Bao hilo halikutosha kuwapa Yanga ubingwa kwa sababu sheria ya bao la ugenini iliwahukumu na wananchi kurudi na medali. Kombe likaenda USM Alger. Kocha Abdelhak Benchikha akaondoka na medali pamoja na kombe. Leo hii tunapozungumza, ikiwa ni Novemba 24 saa 3 za usiku, kocha Abdelhak Benchikha ametambulishwa kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Tuangazie kwa ufupi historia ya kocha huyu ambaye amezifundisha timu nyingi za ukanda wa Uarabuni. Ameifundisha CR Belouzdad ambao ni wenyeji wa Yanga katika mchezo wa leo hii. Kaifundisha MC Alger ambao ni wapinzani wakubwa wa USM Alger, akawafundisha USM Alger, akawafundisha tena CR Belouzdad, kawafundisha Club Africain ambao msimu uliopita walifungwa na Yanga katika hatua ya mtoano kuelekea makundi ya kombe la shirikisho. Kazifundisha timu za Algeria za vijana, kaifundisha timu ya taifa ya Algeria, kaifundisha tena Difa El Jadid ya nchini Morocco, kaifundisha Raja Casablanca, kaifundisha Al Ittihad Kalba, kaifundisha Al Ittihad Tenga, kaifundisha Maghreb Tetouan. Hizi timu zote ni kutokea katika ukanda huo wa Uarabuni. Lakini kama haitoshi, Abdelhak Benchikha ameifundisha pia Mouloudia Oujda, kaifundisha Difa El Jadid, kaifundisha RS Berkane, kaifundisha USM Alger, na katika pitapita zake hakuwahi kudumu kwenye timu kwa misimu miwili. Leo hii amekabidhiwa mikoba ya Roberto Oliveira Robertinho. Ni Abdelhak Benchikha ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Amepewa mkataba wa miaka miwili aipeleke Simba katika nchi ya ahadi. Simba inahitaji kufika nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Mwenye jukumu la kuipeleka Simba katika hatua hiyo si mwingine bali ni Abdelhak Benchikha. Unamfahamu? Kwa ufupi ndio hivyo, amefundisha timu nyingi sana, lakini zote ni kutokea katika ukanda wa Uarabuni. Unaweza kusema hii ni mara yake ya kwanza anatoka ukanda wa Uarabuni na kwenda katika nchi zingine ambazo zipo kusini mwa jangwa la Sahara. Ataifikisha Simba katika nchi ya ahadi ni jambo la kusubiri na kuona, lakini Bwigane TV tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kukufikishia taarifa mbalimbali, na hivi ndivyo kocha huyu ambaye amezaliwa Bordj Bou Arreridj nchini Algeria, Abdelhak Benchikha, wasifu wake kwa ufupi ndio huo. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii ya Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa jina moja la Bwigane TV ili upate habari mbalimbali za michezo zinazojiri hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Enjoy.